Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Mafuriko yaua 20 nchini Misri, shule vyuo vikuu vyafungwa.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi.
Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika maeneo ya kaskazini mwa Misri imeua watu 20 hadi hivi sasa. Mvua hizo kubwa zilizoanza kunyesha siku ya Jumanne usiku katika maeneo ya kaskazini mwa Misri zinaendelea kunyesha hadi hivi sasa. Vyombo vya habari vya Misri vimetangaza kuwa mikoa minane ya nchi hiyo imeathirika na mafuriko hayo ambayo yamesababisha maafa kwa watu na mali nyingi za watu, ikiwemo nyumba na mashamba pamoja na kukatika kwa umeme. Maafisa serikali ya Misri wametangaza kuwa mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika mji mkuu wa Cairo zimesababisha msongamano mkubwa wa magari na kupelekea watu wasiopungua 20 kupoteza maisha, ikiwemo watoto wadogo 4. Shule na vyuo vikuu vimefungwa katika baadhi ya maeneo kutokana na mafuriko hayo. Wataalamu wa hali ya hewa wametangaza kuwa mvua hizo kubwa zitaendelea kunyesha hadi siku ya Jumapili.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Mkeshe Msangi.